Mchezaji maarufu wa timu ya Yanga Sports Club Maxi Mpia Nzengeli katika majira saa 10 jioni hivi leo ameweza kuonekana katika kanisa la mtumishi maarufu Pastor Tony Kapola akiwa anafanyiwa maombezi. Hii imekuja baada ya Yanga Sports Club kupata mapumziko ya siku kadhaa kuelekea mchezo wa pili dhidi ya timu ya Vita nchini Burundi, ambapo mchezaji huyo ameweza kutumia mapumziko haya kwenda kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi, na ameweza kukutana na mtumishi maarufu wa Bwana ambaye anajulikana kwa jina la Pastor Tony Kapola, ambapo katika maongezi yake na Pastor Tony Kapola, miongoni hayo yalikuwa ni maombi ambayo alifanyia mchezaji wa Yanga Sports Club Maxi Mpia Nzengeli, ambapo Pastor Tony Kapola aliweza kumwombea katika viungo vyake vyote vya mwili kuanzia kichwa mpaka miguu na kumbariki na kumpa baraka zote katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025, akimtakia kila la heri, hekima na maarifa tele katika kwenda kucheza mpira wake huo. Maana Pastor Tony Kapola amesema kwamba katika jina la Bwana yote yule ambaye anaifanyia kazi ya Bwana kwa kutanguliza jina lake, hakika kuna jambo ambalo linashindikana. Hivyo basi tutarajia makubwa sana kutoka kwa mchezaji huyu Maxi Mpia Nzengeli ambaye ameonekana kwamba yeye katika timu ya Yanga Sports Club ni mchezaji ambaye ana staili tofauti kabisa. Ni mtu ambaye anamwamini Mungu sana na ana imani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Amekuwa akionekana katika makanisa mengi ya Tanzania na hii si mara yake ya kwanza kuonekana akiwa kanisani akifanya ibada na kuomba.